Ilikuwa ni hivi hivi kwa upande wa Emmanuel Okwi. Alicheza kwa muda ndani ya Simba, lakini kuna muda upande wa pili Yanga walienda kumchukua, na ni kipindi ambacho alikwenda kule Yanga akiwa ashaitumikia Simba kwa muda mwingi, tunakumbuka, ndio kama hivi kwa Tshabalala ama kwa upande wa nyota wengine. Lakini ni kutokana kwamba kuna muda kabla walishindwana kwenye maslahi na vitu vinginevyo, na kwa alikwenda kule. Alipokwenda kule bado akarejea tena ndani ya Simba na akaendelea kuwasha moto. Si umeelewa? Tumezungumzia kuhusiana na scenario ya kwake Tshabalala. Kwanza ukiangalia umri wake ni miaka 28, 29. Ana uwezo kukufa misimu hata mitatu minne ya kiushindani kwa miaka ambayo anayo. Misimu mitatu minne.
Mpaka minne. Na Mkoma aligusia kwamba kila umri unavyozidi kwenda anazidi kuwa mzuri.
Tumeona kwa upande wa Shomari Kapombe. Angalia jinsi ambavyo ametoka Azam 2017 mpaka Simba hapa alipodumu muda huu ni miaka ama misimu minane. Lakini bado amekuwa anakupa kitu kile kile. Na bado minne sasa hivi inakwenda.
Na ana umri wa miaka 34.
Si umeelewa? Kwa hiyo bado Tshabalala kwa kumpoteza Simba ni kitu ambacho kama cha kujifariji, lakini kiuhalisia inawezekana ni usajili ambao kwa upande wa Yanga kama wakifanikiwa kwa tetesi unaweza kuwa usajili kwao mzuri na ukaenda kufanikiwa. Maanake ndio unakumbuka jinsi ambavyo alivyoondoka Kelvin Yondan, alikwenda akafanikiwa kule upande wa pili wa Yanga. Nafikiri katika karia yake ambayo ya Yondan kati ya timu mbili Yanga ndio alifanikiwa zaidi. Kwa hata kwa Tshabalala kwa umri ambao amekuwa nao, uzoefu ambao amekuwa nao, nafikiri ilikuwa ni kwa viongozi wa Simba walikuwa inabidi wapambane kuhakikisha inabaki. Na si mara ya kwanza kwa move hii kutoka kwenda Simba kwenda Yanga. Kuna kipindi kabla hajaongeza mkataba wa miaka miwili Yanga anapo aligusa uliopita ule.
Mkataba ule hapo uliopita.
Yanga amini waligusa aligonga hodi pale ndani ya Simba. Ikawa ni mvutano mvutano, baadaye akasaini kandarasi ya miaka miwili ndani ya Simba. Imeisha hii miwili, bado tena Yanga ameingia tetesi kwamba kumtaka tena. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukiangalia amekuwa na potential hiyo, amekuwa umii mara kwa mara, na ndio kitu ambacho pengine Simba anaweza kajutia, maanake si mchezaji ambaye amekuwa ni ana majeraha mara kwa mara. Yaani ni nadra tafuta Boko ambaye alikuwa naye Boko alikuwa anaumia, lakini kwa Tshabalala ndani ya msimu wote kumuona na kosa wiki mbili au wiki tatu kwa majeraha, yani ni ngumu.
Kocha aamue tu
Angalia msimu huu alikuwa anabadilishana na nafasi na Valentin Noma. Lakini ni moja kati ya nyota ambao amecheza mechi nyingi. Kwa mfano msimu ukiangalia amecheza michezo 27. Amemisi michezo mitatu tu katika msimu wote huu. Though amekuwa kuna baadhi ya mechi anaingia numa dakika ya 70, lakini amekuwa anacheza kila mechi, anaanza kikosi cha kwanza. Katika mechi 30 kacheza mechi 27, yani dakika 1817, na amekuwa na mchango mkubwa wa magoli 4 kachangia, pasi moja, pasi tatu, goli moja kafunga, na amekuwa anafanya hivi kila msimu. Hivyo hivyo kila msimu. Hata msimu uliopita ni kati ya wachezaji ambao wamecheza dakika nyingi kwa upande wa Simba. Kwa hiyo nafikiri alivyozungumza Ahmed Ally na heshima, lakini kama kidogo haijakaa sawa, yani Haijakaa sawa.
Ni nahodha huyo.
UFM.